Wanaumizwa tu ndani ya town.
We go to matters education, where despite President William Ruto's directive that all grade 10 students to report to school regardless of their status, Catherine Musimi, a learner from Vihiga County, was unable to report to school until her fellow grade 8 and 9 students took it upon themselves to fundraise 1,700 shillings to cater for the required items before a well-wisher came to her rescue. Here is Bernard Lusigi with the details.
A visit to Catherine Musimbi's home in Nandanya Village, Sabatia constituency, Vihiga County, paint a grim picture of poverty. The ramshackle houses reflect harsh living conditions faced by the family. According to Musimbi, she walked for 15 kilometers with her grandfather to Bunyore Girls School for admission. However, her dream of becoming a professional musician was halted due to lack of essential school items. But her plight moved fellow students who contributed money to help her acquire the materials.
Tulienda hivyo miguu, hata hatukuwa na fare, tuliulizia tukafika, tukaongea, tukaambiwa tungekuwa na shopping wangekubali niingie nisome, but sasa sikuwa na kitu yoyote. Sasa niliuliza hata ningelala wapi, ningeoga aje.
Musimbi's grandparents say the financial situation cannot allow them to educate their granddaughter, expressing gratitude to well-wishers for stepping in during their time of need.
Tulitembea na mguu kutoka hapa mpaka Bunyore Girls High School. Wametusaidia, wamenunulia mtoto shopping, vitu yote ile nafaa shuleni, na hata school fees nikasikia inaweza lipwa. Kwa hiyo nimeshukuru mno.
Wenye alikuwa anaenda shule, hajaenda shule, alikuwa analia tu, anasema sasa mi sijui niko wapi, watoto wengine wanaenda shule na mi nabaki. Mimi nikamwambia wacha tuombe, Mungu ni Mungu tu.
The head teacher of Nandanya Primary School, Francis Masaba, says Musimbi's education journey has been marked by numerous challenges despite being a bright and disciplined learner.
Wanafunzi wenzake walisikia posikia hayo walishangaa sana, ndiposa wakasema hata sisi tuchange kidogo. Akasema kama tuchange blanketi, mwingine anasema tuchange socks. Catherine aende wapi? Shuleni. Grade ya 9 wamechanga shilingi 900. Grade ya 8 wameniambia, nimehesabu tena wakaniambia tumechanga shilingi 800. Sasa alikuwa ananiambia sasa mwalimu ana changamoto hata kweo utafika utatoa. Nikasema mimi ngoja kwanza nitaona mambo yake.
Musimbi is expected to report to Bunyore Girls School today after receiving the required items. This is after she stayed at home for 2 weeks, selling water to raise money to quench the thirsty for education. Bernard Lusigi, KTN, Vihiga County.
Democratic Party National Chairman Peter Ndubai